Imani yako au itikadi yako isifikirii mambo mengine. Kuna mtu ambaye labda akipata tu mtihani kidogo tu tayari akili yake inamtuma kwamba bana, tayari mimi wameshanifanyia uchawi.
Rais.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam, ndugu zangu Waislam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na maswahaba na Waislamu wote ambao watakaokubali kufata mwenendo wake mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atairithi ardhi na vilivyomo, yani kiyama.
Sallallahu alaihi.
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu baada ya kufarikiana kwa miezi kadhaa. Alhamdulillah, kama kawaida yetu kisomo chetu tulikuwa tunasomesha hapa ilikuwa ni mada ya tauhidi. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ametupa tena taufiki ya kukubaliwa kwenda kuendeleza kutafuta elimu. Tukawa tumesafiri na alhamdulillah bado tuko katika mapambano ya kutafuta elimu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwekee taufiki kwa hili, kwa sisi wenyewe kwanza binafsi na kwa ndugu zetu Waislamu ambao wanapenda kutufuatilia katika mada hii ya at-tauhid. Na kama mtakuwa mjasahau, tulizungumza maana ya tauhid kwa wanafunzi ambao tuliokuwa pamoja nao hapa. Labda ni kama kuna mtu ambaye anaweza akanikumbusha nini maana ya tauhid, neno lenyewe tu at-tauhid maana yake nini, kwa wale wanafunzi ambao tulikuwa tukishirikiana nao hapa kila siku katika mada zetu hizi za tauhid. Nani anaweza akanikumbusha neno tu maana at-tauhidu maana yake? Kama jinsi ilivyokuwa msikiti wetu huyu unaitwa al-masjidu au masjidi tauhid, msikiti wa tauhid. Ni lazima tuelewe. Lazima uelewe msikiti ambao unasalia, mtu anakuuliza nasalia masjidi tauhid, lazima uelewe neno maana ya tauhid maana yake nini. Nasalia masjidi nur, barabara ya saba, si ndio masjidi nur? Neno maana ya nur maana yake nini? Naswalia masjidul jami' kwa Sheikh Yusuf Mahmud, Allah amrehemu. Neno maana ya neno jami'i lazima uelewe. Naswalia masjidus safina. Sasa na sisi katika msikiti wetu huyu wa Kudisnef au 19 ni msikiti unaitwa Masjidi Tauhid. Nani atatukumbusha neno ili neno maana ya tauhid maana yake nini? Kwa wale ambao tulikuwa tukifuatilia darasa zetu, neno at-tauhid maana yake nini? Nani atatukumbusha neno at-tauhidu maana yake nini? Tumeshasahau. Naam, tukumbushe ustaz. Naam. Kumpwekesha Allah. Kumpwekesha Allah namna gani? Kumpwekesha Allah namna gani? Naam. Naam. Neno maana ya tauhidi, neno tauhidi limetokana na verbe ya lugha ya Kiarabu inasema wahada, yuwahidu, wahid. Yani wahada alifanya kitu kiwe kimoja tu.
Wahada, alifanya kitu kiwa kitu kimoja tu pasina kukishirikisha na kingine. Ndo kwenye limetoka hili neno tauhid katika lugha ya Kiarabu. Wahada, alifanya hichi kitu kiwe kipweke tu. Na ndo maana katika neno hili tukapata neno linasema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Tukasema maana yake nini? La ilaha illa Allah, kwa wale ambao tulikuwa tunahudhuria pamoja, maana yake nini? Naam ustaz. Barakallahu fik. Hakuna mola, hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah mwenyewe. La maabuda bihaqqin illa Allah. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwa nini tukazungumza? Ni kwa nini tunasema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki? Kwa nini tunazungumza haya maneno? Nani atatukumbusha? Kwa nini tunazungumza hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki? Je, kinyume cha haya maneno, bimaana kuna wengine wa mola wanaabudiwa kwa haki? Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hapa kuna neno katika lugha ya Kiarabu lilikuja kutuwekea different, likatubagulia, ila, isipokuwa. Kwa lugha ya kinyume chake, je, tunaweza tukasema kuna mola ambaye anaabudiwa kwa haki? Na ni kwa nini? Kwa nini tuseme hivi? Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ni kwa nini? Nani atatukumbusha? Naam ustaz.
Sababu Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi.
Jibu la ustazi hapa anasema ni kwa sababu Allah yeye ndio aliyeumba mbingu na ardhi. Bado jibu alijanoga vizuri. Naam. Barakallahu fik. Kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu kuna wamungu wengine, kuna wamola wengine. Katika hii dunia wa Mungu wako wengi. Tukatoa mifano hata hapa Burundi miaka ya nyuma alijitokeza mtu wa huko Ngagara anaitwa kama ni Migurumiko. Mnakumbuka hiyo hali? Alijidai kwamba yeye ni Mungu. Alijidai kwamba yeye ni Mungu. Hata kesho kesho kutwa anaweza akajitokeza mtu akanadi akasema kwamba mimi ni Mungu. Tunaona huko nchi ya jirani Kongo huko kuna mtu Ubembe huko alijidai kwamba yeye ndiyo Mungu. Kwa hiyo wa Mungu ni wengi sana, lakini neno la ilaha illa Allah linakuja kubagua sasa. Hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Bimaana haki ya kuabudiwa ni ya nani? Ni ya kwake Allah subhanahu wa ta'ala wa mbinguni mwenyewe tu. Haki ya kuabudiwa ni Mola wetu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Akasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema dhalika bi anna Allaha huwa al-haqq. Akasema huyo ambaye anayeabudiwa kwa haki, huyo ambaye nyie mnamsujudia, mnakwenda Maka kwa ajili yake, mnafanya tawafu Safa wal Marwa kwa ajili yake, mnasimama Arafa kwa ajili yake, huyo Mola wenu huyo ndio Mola wa haki ambaye anafaa kuabudiwa. Kinyume chake wengine ni wafeki, wa Mungu ni wafeki wengine. Lakini huyo ambaye mnayefanya ibada, mnakwenda haji kwa ajili yake, huyo huyo tu mwenyewe tu ndio anafaa kuabudiwa kwa haki. Akathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa annama yad'una min dunillah min dunihi huwa al-batil, na kwamba na wale ambao wanaabudiwa kinyume, wale ambao tutawafanyia ibada kinyume na Allah, ibada hiyo ni batil. Yoyote ambaye tutamfanyia ibada, tukafanya itikafu kwa ajili ya mtu fulani, ibada hiyo ni batil. Tukafanya saum kwa ajili ya mtu fulani, ibada hiyo ni batil. Ndugu zangu Waislamu, kisomo cha tauhidi ni kisomo muhimu sana, kwa sababu hata hapa kwenye miji yetu kuna vitu ambavyo tunavifanya ni batil. Kwa hiyo ndio maana tunawahimiza watu wasome sana tauhidi, wamjue Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kuna kipindi hata zama Miaka iliyopita hapa, kutokana na vurugu za kisiasa, kuna watu walifanya ibada ambayo ni ibada ya batil. Watu walifunga kwa manuizi ya kufunga kwa ajili ya fulani, eti tunafunga kwa ajili ya fulani tumkomeshe fulani. Hii ibada haijuzu ndugu zangu Waislamu, ibada hii haijuzu, kufunga kwa manuizi fulani, eti kwa sababu fulani alimfanyia hivi na sisi tuna hii ibada. Nani alikufunzeni hivi? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu tukae chini tusome tauhidi, na tukisoma tauhidi ndio tutamjua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ndugu zangu Waislamu, anwa'u tauhid. Hii tauhidi ambayo tunaikariri kila wakati, huku kumpwekesha Mwenyezi Mungu, huku kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa mpweke, aina zake imegawanyika aina tatu. Tufate hapo vizuri. Huku kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja kumegawanyika sehemu tatu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza kuna tauhidur rububiyya. Sawa ndugu zangu Waislamu, tauhidur rububiyya, tauhidi ya uungu, ambayo maana yake huwa ifradullahi bi af'ali, ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yake, kwa vitendo vyake. Kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyake. Aje karrazqi wal khalq, mfano kama vile kutoa riziki, kuumba. Unatakiwa ukiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio Razak. Sawa ndugu zangu Waislamu, unatakiwa utambue hilo jambo kwamba Allah ndio Razak, yeye ndio anatoa riziki. Hakuna kiumbe yoyote ambaye ana uwezo wa kutoa riziki kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa utambue hivyo, akili yako ikwambie na roho yako ikubali kwamba Allah ndio Razak, anatoa riziki. Pengine mtu anaweza akasema si tunapata riziki kupitia fulani. Hapana. Kupitia fulani ile ni njia. Ukipata riziki kupitia fulani, bosi wako fulani, ile ni njia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshapangilia kwamba riziki yako wewe utaipata kupitia mikono ya fulani. Lakini lazima ukiri kwamba Allah ndio Razak, yeye ndio anatoa riziki. Riziki yoyote, na riziki iko aina tofauti. Kuna riziki ya chakula, kuna riziki ya elimu, kuna riziki ya kupata mke, kuna riziki ya kupata watoto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe watoto wazuri. Sawa. Kwa hiyo riziki iko tofauti. Wal khalq, na kuumba. Unatakiwa utambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio Khaliq, yeye ndio ambaye aliyeumba, yeye ndio anaumba. Hakuna mwingine ambaye ni Khaliq, muumbaji kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa ulitambue hilo ndugu zangu Waislamu. Wal ihya, na kuhuisha, na kumweka mtu hai. Wal imata, na kufisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anakimiliki kifo. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anaumiliki uhai wa mwanadamu. Lazima ukiri hilo jambo. Mambo haya ni muhimu sana kuyaelewa na kuyafahamu, kwa sababu haya mambo ndo mambo ambayo watu wengi wameghafilika kwayo. Lazima ujue kwamba Allah ndio anafisha ye mwenyewe. Sawa? Kile ambacho kitakupata basi tambua kwamba Allah ndio sababu. Chochote kile ambacho kitakupata katika msiba, basi tambua kwamba Allah ndio sababu. Sawa? Usi yako au itikadi yako isifikirii mambo mengine. Kuna mtu ambaye labda akipata tu mtihani kidogo tu tayari akili yake inamtuma kwamba bana, tayari mimi wameshanifanyia uchawi.
Akipata tu kamtihani kukosa riziki kidogo tu, labda biashara yake kidukaduka chake akileti tena wateja, ye anafikiria kwamba tayari kuna mtu, kuna mzee fulani ndio ananifanyia huu mchezo. Hapana, la, hakuna cha mzee, hakuna mzee fulani hawezi, ana uwezo wa kufanya hivyo. Sawa, ana uwezo wa kufanya hivyo. Itakidi kwamba mtihani huyu ambao naupata labda wa kukosa riziki, wiki nzima sijapata riziki, nafungua duka lakini sipati chochote, tambua kwamba huu ni mtihani ambao Mwenyezi Mungu ameshakukadiria kwa haya. Aone, je, huu mja wangu atavumilia? Atafanya sabru, atakuwa na subra katika jambo hili la kukosa riziki siku mbili siku tatu. Lakini kwa masikitiko makubwa, lilasafi shadid, mtu anapokosa tu kidogo tu siku mbili tatu, kibanda chake akileti pesa, anaanza kufikiria mambo mengine, anaanza kuwafikiria wazee fulani, Anaanza kumfikiria rafiki yake, bana, wenda rafiki yangu fulani nimepata mikosi. La, lazima uwe na tauhidi, tauhidi yako ikae imara, utambue kwamba yote ambayo yanafanyika ni mipangilio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Aina ya tauhidi ya pili ni tauhidul uluhiyya, wa huwa ifradullahi bil ibada. Tauhidi sasa ya uungu nako ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwenye ibada zake, kumfanya sasa mwenye ambayo upande huyu ndo upande ambao uko na tatizo sasa katika Waislamu wengi. Na huu upande tauhidi ya uungu ndo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraish walikuwa wakipambana pale Maka, sawa, mpaka wanasema aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, au inna hadha la shay'un ajib ujab. Huyu Muhammad anawafanya waungu wetu wote hawa kufanya kuwa ni ndani yake kuna Mungu mmoja. Waungu wetu wote hawa yeye anawafanya Mungu mmoja. Jambo hili ni jambo la ajabu sana ambalo anakuja nalo huyu Muhammad. Katika tauhidi sasa ya uungu ya ibada ndo Mtume alipambana pale Maka na Makuraish. Na hapa ndo hichi kipengele ndo kipengele kizito sana kwa baadhi ya ndugu zetu, kumwabudu Allah subhanahu peke yake. Na baadhi ya watu ndugu zetu wanaingia kwenye shirki pasina kujua katika mambo ya ibada. Kwenye ibada unakutana anaingiza vitu, pengine labda ni kwa sababu alizaliwa kwenye nyumba ambayo alivikuta vitu hivyo vipo. Na haya tunayaona hata kwa baadhi ya ndugu zetu ambao hata kimasomo tulishirikiana nao. Unakutana alizaliwa kwenye nyumba ambayo nyumba hiyo kumejaa bid'a. Sasa ile jambo kutokana kuanzia kwenye utoto mpaka kwenye ukubwa likaenda linamwathiri kufanya mambo ambayo yako kinyume. Kwa sababu gani? Alizaliwa ndani ya nyumba hiyo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye alipambana kwa ajili ya tauhidi ya uungu, tauhidi ya ibada, kumwabudu, kumkusudia Mwenyezi Mungu mwenyewe tu kwenye kumwabudu. Akatoa mfano akasema, mithlu sala as-sala. Sawa, ukifanya ibada ya swala mkusudie Mwenyezi Mungu mwenyewe. Usifanye ibada ya swala ukimkusudia mtu fulani, kama vile tunavyoona watu wengi anafanya ibada, anaamka usiku, lakini makusudio yake anakusudia majini. Hii ni hatari sana Waislamu. Anafanya ibada huku anakusudia majini. Si tunajua labda ndugu yetu anaamka anafanya zake ibada, lakini kumbe malengo yake makubwa anayakusudia majini. Na majini amemwambia bana, sali rakaa 2, sali rakaa 7, anasali kwa kuyakusudia majini. Hii ni shirki.
Ni kwenda kinyume na tauhidi kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na hali hii. Wazaka, na kutoa zaka. Ukitoa zaka mkusudie Allah mwenyewe. Zaka naitoa kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya viumbe fulani. Unatoa zaka ni kwa ajili ya Allah. Usitoi zaka kwa sababu ya marohani, usitoi zaka kwa sababu ya majini. Unatoa zaka kwa sababu ya kumkusudia mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio aliamrisha itolewe zaka. Wadhabh, kipengele kingine ambacho ni kizito kwa Waislamu, kuchinja. Subhanallah, kuchinja Waislamu. Kuna watu ambao ikifika kila siku ya Alhamisi yeye anachinja, kila siku ya Jumatatu yeye anachinja na anazika kichwa uwani. Si tunajua tu ndugu zetu labda wanachinja nyama ya kawaida, kumbe yeye anakusudia, anamwaga damu kwa ajili ya majini. Na hichi ni kipengele hatari sana ambacho Nabii Ibrahimu alayhi salatu wassalam alipambana na yeye pia na watu wake, ibada ya kuchinja. Man dhabaha li ghairi llah, yule ambaye atachinja kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyo ameingia katika shirki. Ukichinja mkusudie Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Na kuku Sheikh, ukichinja na kuku mkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, usichinji kwa ajili ya jini. Kuna mtu anakuja, shekhe, sijui wale majini wamesema kwamba sharti yao wakitaka waondoke wamwache mtoto wangu lazima tuchinje mbuzi 4. Subhanallah, subhanallah, wakatalie shekhe. Au majini wanataka kukuingiza kwenye shirki, uchinje wenyewe wanywe damu wafurahi. Wakatalie kabisa, waambie kuchinja tutachinja kwa ajili ya Allah na si kwa ajili yenu nyie. Sasa shekhe, vinasema kwamba havitatoka, vibaki. Vinakudanganya kwa sababu ukichinja tu vinajua tayari huyu tayari tumeshamteka, tumeshamuingiza kwenye shirki. Kwa hiyo kila chenye tutataka atafanya. Wamama zetu wengi sana katika mji wetu huyu wa Buyenzi, mji wa Kiislamu, mji wa mashekhe, mji wa elimu, mji wa dini, kama sisi alivyokuwa akituambia shekhe wetu Shekhe Yusuf, kitofu cha dini Buyenzi. Wamama zetu wengi wameingia kwenye shirki kutokana na mambo haya majini. Anamwamrisha mume kabisa, na akikutana na mume ni legelege, basi anaingia kwenye shirki, anachinja kwa sababu ni amri kutoka kwenye majini. Shekhe, ukifanya hivyo umeingia kwenye shirki kubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali hii. Wanadhir, na kuweka nadhiri. Tukasema nini maana ya nadhiri? Nani atatukumbusha neno nadhir? Naam.
Toa ahadi fanya kitu fulani
Unasikia kutoa ahadi, kufanya kitu fulani kwa
mfano nitachinja mbuzi, kuza mtoto wa kike au wa kiume.
ndio. Ndio.
Sasa ile lazima
Sawa sawa, barakallahu fi. Nani mwingine atajitahidi? Jibu lako ni sahihi. Nani mwingine? Naam.
mfano kama nikiweza huu mwaka nikiweza masomo nitasoma kama siku 3.
Naam. Naam. Nadhiri ni nia ambayo wewe unaiweka kwa ajili ya Allah. Allah akinijalia nikipata mtoto wa kike, kama vile alivyosema hapa ustazi, Allah akinijalia mimi mwaka huu nikipata mtoto wa kiume, basi nitachinja ng'ombe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio nadhiri. Yaani ni kitu umeweka nia kwa ajili ya Allah kwa kupata kitu fulani. Allah akikufikisha kwenye kitu fulani, mimi nikiweza masomo insha Allah na muahidi Allah nitafunga siku 2 ya shukurani. Hiyo ndio nadhiri. Sawa? Sasa tukiweka nadhiri, tuweke nadhiri kwa ajili ya Allah. Tusiweke nadhiri kwa ajili ya kiumbe. Usiseme bana Siku mtu fulani atakuja, siku kaka yangu atakuja kutoka Marekani, naweka nadhiri nitafunga siku tatu. Hiyo ni shirki. Usifanye kitu kama hicho. Eti juu kakako amekuja kutoka Amerika, Ulaya, unaweka nadhiri juu kwa sababu ya kufika kwake unafunga siku tatu. Hiyo ni shirki, haikubaliki. Uweke nadhiri kwa ajili ya Allah. Mwenyezi Mungu akinifanyia kitu changu hichi kikifanikisha, basi namwahidi Allah nitamfanyia kitu fulani katika hali ya shukrani. Hiyo ndiyo nadhiri. Na hiyo tukiifanya, tuifanye kwa ajili ya Mungu tu, tumkusudie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako ewe Mtume Muhammad, tayari amekwisha kuhukumu, tayari amekwisha kupangilia kwamba alla ta'budu, kwamba msimwabudu yoyote. Unasikia? Hiyo ni angalisho hiyo. Attention, kama vile mnavyosema Wafaransa, attention. Wa qada rabbuka alla ta'budu, ewe Bwana Mtume Muhammad, Mola wako tayari amekwisha kuhukumu, Mola wako tayari amekwisha kupanga, alla ta'budu, kwamba msiabudu kinyume na yeye. Alla ta'budu illa iyyah, msiabudu ibada yoyote ambayo mtakayoifanya, msiifanyi kinyume na yeye mwenyewe basi. Sawa? Illa iyyah, isipokuwa kwa kumkusudia yeye, muifanye ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akamalizia Allah, wa bil walidaini ihsana. Kisha baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kumkusudia Mwenyezi Mungu kwenye ibada, wa bil walidaini ihsana, baada ya hapo na wazazi wenu wawili muwafanyie aje? Muwafanyie wema. Angalia huu uzito Sheikh. Unaona Mwenyezi Mungu anaambatanisha jina lake alafu na wazazi wawili. Hapa kuna hekima kubwa sana. Anaambatanisha ibada yake yeye, afanyiwe yeye ibada, alafu anaendelea anasema na wazazi muwafanyie wema. Sio kuabudu, muwafanyie wema. Wema gani? Wema gani wa kumfanyia mzazi? Nani atatupa wema gani wa kumfanyia mzazi? Nani atatuambia? Naam, kuwatendea haki. Kama haki gani? Naam, kuwahudumia. Umeshaona? Kuwahudumia, mfano pale ambapo wameshafika kwenye hali ya utu uzima, imma yablughanna indaka alkibari ahaduhuma au kilahuma, pindi wanapofika mmoja wao anapofika kwenye hali ya utu au wote wawili wakishafika kwenye hali ya utu uzima, mnatakiwa nini? Muwafanyie wema wazazi ambao ndio wametulea. Mama amekuweka kwenye tumbo lake miezi 9, baba ametoka anakwenda kuhangaika kwa ajili ya kutafuta nido wewe unywe, eh? Baba ametoka amekwenda kuhangaika kwa ajili ya kutafuta pampesi, ili wakustiri kwa ajili ya haja kubwa na ndogo. Wanahangaika hawa wazee. Mama amekuweka tumboni miezi 9 anapata tabu, na baba anatoka anatafuta kwa ajili yako. Sasa ukishakuwa sasa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wema, hao wanatakiwa kufanyia wema. Ndio maana ndugu zetu wengine wakasema mzazi ndo Mungu wa pili, japokuwa hii lugha si nzuri. Sema tu mzazi ana nafasi yake kwa mtoto, lakini usiseme mzazi ni Mungu wa pili. Hapana, hii lugha sio lugha nzuri kabisa. Kwa hiyo na wazazi tuwafanyie wema, sawa. Imma yablughanna indaka alkibari ahaduma au kilahuma fala taqul lahuma uffin. Kwa hiyo wakishakuwa na utu uzima ule, baba hajiwezi tena, anatembea na fimbo, mama ndo hivyo hajiwezi. Katika hali ya kuwafanyia wema, Usijaribu kusema kumwambia hata anaposema baba, anaposema au mama, au anapokuamrisha, usisemi ah. Ile tunasema wanasemaje? Wanasema kujidoga, kusema ah, usisemi, ni haram. Mwenyezi Mungu anaharamisha, ni haram. Sawa? Kwa hiyo baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapa tunaona Mwenyezi Mungu anaambatanisha ibada yake na kuwafanyia wazazi wema. Ni ishara kwamba hawa wazazi ambao wametuzaa wana nafasi kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana mzazi akisema maneno mazito, mzazi akitoa radhi, bila shaka inakukamata. Ndio maana mzazi akisema vibaya, bila shaka tazama mambo yako yatakwenda hovyo. Na ndio maana tunapenda kuwaambia baadhi ya ndugu zetu, ukiona baadhi ya mambo yako yako sawa sawa, mambo yako yanakwenda hovyo hovyo, kaa kwanza chini ujifikirie, vipi mimi na mzazi wangu tuko, mahusiano yangu na mama yangu au na baba yangu au na wazazi yako vipi? Kaa chini ufikirie. Ukiona biashara yako labda inaomba, mahusiano yako yanakwenda hovyo hovyo, kaa sasa ujifikirie, mimi na mzazi wangu, wazazi wangu tuko namna gani? Ule uhusiano, ushirikiano wetu uko aje na wazazi wangu? Pengine biashara yako inaweza kwenda hovyo kwa sababu ya maneno ya wazazi. Pengine wewe unaweza kutokufanikisha kwa sababu ya maneno ya wazazi. Kila wakati mzazi anakaa anasona tu, Kila wakati mzazi anakaa anahuzunika, fulani kweli. Shekhi, mzazi akikaa akihuzunika, wallahi hautofanikisha. Mama au baba wakikaa wakipata huzuni kwa ajili yako, kitu ambacho unaweza kuwafanyia alafu usikifanye, wakakaa wakahuzunika, wallahi hautofanikisha. Utatembea we, kila kitu chenye utakamata, kila kitu chenye utashika, hautofanikisha. Unatakiwa ukae chini na wazee, utazame uhusiano wangu mimi na wazee uko vipi. Pengine kutofanikisha ni kwa sababu ya mahusiano mabaya baina yangu mimi na wazee wangu. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuishi na wazee wetu vizuri, kwa wale ambao bado wazee wake wangaliki hai. Mzazi ana nafasi kubwa ndugu zangu Waislamu, na kama bado wewe ungaliki na mzazi wako, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uendelee kumtendea wema. Mzazi wako, baba yako au mama yako, endelea kumshikilia kama yai. Mtu anaposhika yai anakuwa analishika kwa umakini zaidi ili yai lile lisidondoke, maana likidondoka litapasuka. Na mzazi wako kama ajafa, baba yako ajafa, mama yako ajafa, hajafumba macho, basi wallahi jitahidi kumshikilia kama yai, mkumbatie. Chochote atataka, kama uko na uwezo nacho basi kitekeleze. Chochote ambacho mzee wako atakuamrisha, kama uko nacho uwezo kitekeleze, isipokuwa nini? Nani atatukumbusha ni wakati gani mtu inajuzu kumwasi mzazi? Ni wakati gani mtu inajuzu kumwasi mzazi? Yaani ni wakati gani mtu haijuzu kumsikiliza mzazi hata iwe aje? Naam, mwingine kwanza.
Unaweza kutoka katika maasi, kutoka utekeleze maasi.
Naam, naam, barakallahu fik. Wakati gani mtu inajuzu kutomsikiliza mzazi? Ni pale mzazi atakapokuamrisha kwenye maasi. Hapo haitojuzu kumtii mzazi, hapo utamuasi. Kama vile ilivyokuwa kwa swahaba mwema Ammar bin Yasir, alikataa kuwatii wazazi wake, alikataa kuwatii wazazi wake, lakini alhamdulillah wazazi baadaye wakaja wakaslimu, alhamdulillah. Lakini walipokuwa wako kwenye ukafiri, Walimwamrisha abaki nao, wabaki kwenye ibada yao ya masanamu, lakini alikataa, akasema hapana, siwezi. Kwa hiyo na mzazi anapokuamrisha kwenye maasi, unaona kabisa yani maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye daraja hiyo ndio inajuzu kumwasi mzazi wako kwamba mimi na wewe tuko mbali. Sawa, kama vile alivyokuwa hata Ibrahim aliwaasi wazazi wake wakati waliendelea kuabudu masanamu. Sawa, akayachukua masanamu akayavunja, akawaasi kabisa. Kwa sababu nini? Walikuwa kwenye shirki. Sawa ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo nikumbushe tu aina ngapi za tauhidi ambazo tumesoma hapa katikati. Nani atakumbuka? Ni aina ngapi za tauhidi tumesoma hapa katikati? Kwa muda huu ni aina ngapi za tauhidi ambazo tumezichukua? Naam.
Mbili tumesoma
Mbili. Ya kwanza
tauhidi rububia,
tauhidur rububia,
tauhidi uluhia.
tauhidul uluhiyya. Barakallahu fik. Nani atatuambia nini maana ya tauhidur rububia? Naam.
Nikufisha
Naam.
Allah,
Ndugu yetu anasema tauhidur rububia ni kumpwekesha Allah. Nani mwingine? Naam.
kumwabudu ala ilmu
Hapana. Nani mwingine? Ndiyo, ni kumpwekesha Allah. Kumpwekesha Allah kunako nini? Naam. Kwenye matendo. Matendo gani? Kama vile kuumba. Kumpwekesha Allah kwenye uumbaji, kwamba uitakidi kwamba hakuna ambaye anayeumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye matendo, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwenye matendo, yale matendo yake ambayo anafanya, roho yako ikubali kwamba hakuna ambaye anafanya hivi isipokuwa nani? Allah. Kwenye kuumba. La pili,
maana yeye ndio anatoa riziki, anatoa riziki.
naam, umpokesha Mwenyezi Mungu, ukiri, ukubali kwamba ambaye anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu tu, Allah subhanahu wa ta'ala. Basi roho yako lazima ikubali kwamba Allah mwenyewe ndo anatoa riziki, na hata riziki yako ikipitia kwangu, sawa, basi tambua kwamba Allah kapenda riziki yako ipite kwenye mikono yangu, basi. Lakini uitakidi kwamba Allah ndo Razak, yeye ndo anaitoa riziki tu, lakini amependa hii riziki yangu ipite kwenye mikono fulani, awe ni sababu na mimi kuipata hii riziki, basi. La tatu, naam,
Ukubali kuwa yeye ndo mmiliki wa uhai wa
naam,
ukubali kuwa yeye ndo mmiliki wa uhai na
naam, wal ihya, na kukubali kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anayemiliki uhai. Chochote kilichokuwa hai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kilichoko hai hapa duniani isipokuwa ni kwa nguvu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Chochote kile ambacho kiko hai ni kwa sababu ya Allah, ndo anasababisha hivyo kiwe hai. Lingine ndio yeye ndio Razak, barakallahu ustaz, yeye ndio Razak. Lingine, naam, na kufisha, jazakumullahu khair, na kufisha, uitakidi kwamba ambaye anayefisha ni Allah.
Allah yeye ndiye anajua kitu kiko ndani ya tumbo ya mama, hapa ni sisi tunaona huyu maskini.
Ndiyo, barakallahu fik. Sawa ndugu zangu Waislamu, uitakidi kwamba Allah ndio anayefisha. Sawa, ni mfano kwenye kisa cha Firauni, kwenye majadiliano ya Firauni na Musa walipoanza mijadala yao, Musa akamwambia Firauni, akamwambia kwamba Mola wangu ni Mola wa kila kitu, anayesimamia kila kitu, anahuisha na kufisha. Sikiliza upumbavu wa Firauni, laanatullahi alayhi. Akasema kumbe ndo kazi ya Mola wako we Musa.
Kuisha tu na kufisha. Kumbe ndio hivyo. Hata mimi Firauni naweza bwana. Mimi ndio, kwa sababu hapo mwanzo si alijita kwamba yeye ni Rabbukumul a'la. Alijita kwamba yeye ndio Mola wa juu, anamwambia Musa. Sasa Musa akamwambia, Mola wangu mimi uwezo wake anauhuisha na kufisha, wewe naye namna gani? Akasema wewe Musa uko pumbavu. Unajua alifanyaje? Kwa upumbavu wake na jeuri akaita wafungwa wawili. Subhanallah. Umoja akamuua, mwingine akamwacha hai. Akamwambia, si unaona na mimi na uwezo huyu namuua na huyu namwacha hai. Subhanallah. Nimeshaona. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, uitakidi kwamba Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio anafisha tu basi. Kwa hiyo tukasoma tauhidi ya pili ambayo ni nani atatukumbusha? Tauhidul uluhiyya. Tukasema uluhiyya manake nini?
Huwa ifradu llahu bilibadati,
Huwa ifradu
ifradu llahu bilibadati,
bil ibadat au bil ibada, maana yake
kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada.
kumpwekesha Mwenyezi Mungu. Tauhidul uluhiyya ni tauhidi ya uungu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwenye ibada zake, kama vile mfano kuhusu sala. Tukija hapa kusali tumkusudie tu Allah, tusikusudie majini au tusikusudie kuabudu makaburi kama vile wanavyofanya baadhi ya watu. Ndugu zetu Mashia, ikifika tarehe 9 juzi juzi tu hapa walijipiga piga, walijiharibu miili, wanafanya ibada ya Ashura, wamejiharibu Sheikh. Ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Wanakwenda kule Karbala, wanafanya tawafu kwenye makaburi, wanafanya ibada kwenye makaburi. La, hiyo ni shirki. Sawa. Tukifanya ibada ya swala au tukifanya tawafu, tumkusudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumkusudie tu Allah, basi tutafaulu. Na leo kama hatufaulu watu wengi ni kwa sababu ibada zetu zingaliki nusu nusu. Tuzichunguze ibada zetu sana. Tuko baadhi ya watu wengi tuko tunaingia kwenye shirki bila kujitambua. Tuzichunguze ibada zetu ndugu zangu Waislamu. Mithl as-swala, mfano sala. Na nini tena? Naam, kuchinja, adhab, kuchinja. Mtu asichinji isipokuwa achinje kwa ajili ya Allah. Ukimwaga damu, mwaga kwa ajili ya Allah basi. Asiji jini amempanda mke wako au jini amempanda mtoto wako akaanza kujisarisha au akaanza kufoka, anakwambia mimi nataka ng'ombe 5, mimi nataka ng'ombe 6, mimi nataka mbuzi 4, au mimi nataka ndege. Sheikh akikwambia na ndege, usipime kufanya hicho kitu. Pengine wewe unaweza ukaona labda ndege, anataka tu ndege, ndege sika kitu kamnyama kadogo. Ukichinja shekhe kandege, umeingia kwenye shirki. Mkatalie, mkatalie kabisa. Adhabhi, kuchinja. Ukichinja chinja kwa ajili ya Allah. Yule ambaye atakayechinja kwa ajili ya Allah basi atapata thawabu, na yule ambaye atakayechinja kinyume na Allah ameingia kwenye shirki. Lingine, naam, kutoa zaka. Utoe zaka kwa ajili ya Allah, zaka kwa ajili ya kuwanufaisha Waislamu. Allah kakuamrisha toa zaka ili maskini, mafukara wapate chochote. Malengo ya zaka ni kwa sababu ya kuinua wale ambao ni maskini, mafukara, ili na wao wainuke kimaendeleo. Ndio malengo ya zaka. La mwisho, naam, saum. La mwisho, naam,
Saidia wazazi
hapana, hilo alimu. Tuko kwenye tauhidul uluhiyya. Naam, an-nadhr, kuweka nadhiri. Tukasema nadhiri maana yake nini? Ustazi hapa nadhiri.
Nazi. Mimi ndio najua.
Tukasema nadhiri maana yake nini?
Ichi tazura basi.
Naam. Jazakallahu khair. Nadhiri, nani atatukumbusha maana ya nadhiri? Neno nadhiri,
Kuadhimia
kuazimia. Aje?
au kumwahidi Mwenyezi Mungu, labda pakitokea jambo fulani nitafanza hivi.
Jazakallahu khair, barakallahu fik. Kumwahidi Mwenyezi Mungu likitokea jambo fulani mimi nitafanya hivi kwa ajili ya Allah. Hiyo ndio nadhiri. Sawa? Unasikia Sheikh? Nadhiri maana yake nini? Nadhiri maana yake nini?
Naziri.
Ndiyo. Kumwahidi Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo likitokea jambo fulani utafanya.
Mwenyezi Mungu utafanya.
Jazakallahu khair. Kumwahidi Mwenyezi Mungu likitokea kitu fulani, nikipata nani yangu ya kwenda Umarekani, kwenda Ulaya, wa vijana wengi wanatamani, Mwenyezi Mungu awajalie. Bana, ile nani yangu ikitoka ya kwenda Amerika au Ulaya, bana, lazima kwanza nitafunga siku tatu kwa kumshukuru Allah. Lazima utekeleze Sheikh. Na kama ukutekeleza, unachukua ndege tu unaruka. Ukifika huko Ethiopia unaweza ukapata mabalaa. Unaweza ukafika Ethiopia Allah anakusinzilisha pale uwanja wa ndege. Ndege yako ya kwenda Ulaya ukasinzia, ndege ikaruka. Unajikuta ndege imeruka. Mwenyezi Mungu awanusuru vijana. Inakuwa tena ni masuala ya kurudi nyumbani Burundi. Sawa? Kwa hiyo ni kumwahidi Mwenyezi Mungu kwamba ukifanikisha kitu fulani na wewe utafanya hivi. Naam. Vipi wakati wa adhana? Adhana imesha? Muda wa adhana umesheni?
Na swali ya sasa.
Muda wa adhana umesheni? Ya. Endelea na mlango wetu wa tauhidi. Kama vile tulivyozungumza hapo mwanzo kwamba mtu anapoifahamu tauhidi yake ndio atasalimika na kila jambo, ndio atasalimika kwenye ibada zako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza ndani ya Qur'an, akasema aje? Akasema ya ayuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi watu, muabuduni Mola wenu. Sawa? Muabuduni Mola wenu ambaye aliyekuumbeni. Sawa? Ambaye aliyekuumbeni. Tukasema kuumba iko katika kipengele gani cha tauhidi? Tauhidu rububia, barakallahu fik. Tauhidi ya ubwana. Tauhidi ya ubwana, yani ule ujabari ule. Mwenyezi Mungu ndo anaumiliki ule ubwana ule wa kuumba kitu fulani, wa kufanya kitu fulani kwa kile cheo chake, Allah mwenyewe ndo anamiliki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema muabuduni Mola wenu ambaye aliyekuumbeni na wale waliokuwa kabla yenu, ili muweze kupata uchamungu. Akasema neno ubudu, akasema wahidu rabbakum, mfanyeni Allah kuwa mmoja tu, muabuduni Mola wenu mmoja tu basi. Kwenye ibada ambayo mnaitekeleza yoyote, mkusudieni Mola wenu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Ibn Kathir katika maneno yake, mmoja miongoni mwa wanachuoni wafasiri wakubwa, akasema al-khaliqu li hadhihi al-ashya, yule ambaye aliyeumba hivi vyote ambavyo tunaviona, mbingu, ardhi, miti, sijui nini, vyote ambavyo tunaviona. Anasema al-khaliqu li hadhihi al-ashya, yule ambaye aliviumba hivi, huwa almustahiqu lilibada, yeye ndio anastahiki kufanyiwa nini? Ibada. Yeye ndio anastahiki kuabudiwa tu basi. Akasema tena ahabbul a'mali ila Allah at-tauhid, katika matendo mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo mazuri ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa na tauhidi, watu kumfanya Mwenyezi Mungu mpweke kwenye nini? Kwenye kumwabudu. Kumfanya Mwenyezi Mungu mpweke kwenye kumwabudu, usiabudu kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa. Akatoa mfano aswala, kufanya ibada ya swala, kutoa zaka. Ukifanya ibada hizi zifanye kwa kumkusudia Mola wetu tu, Mwenyezi Mungu mmoja tu basi. Akasema lidha awwalu amrin fil Qur'an amru bitawhid. Kwa hiyo akasema jambo la kwanza ambalo ndani ya Qur'ani kabisa, amri ya kwanza ilikuwa ni amri ya at-tauhid. Nani atatukumbusha aya? Amri ya kwanza, mtume anapewa sasa utume. Amri ya kwanza ilikuwa nini? Nini? Tauhid. Nani atatukumbusha aya? Tulishaisema hapa kwenye darasa hili, tuliisema. Nani atatukumbusha aya? Amri ya kwanza ilikuwa nini? Tauhidi. Nani atatukumbusha aya?
Tauhid rububia.
Nani atatukumbusha aya? Nani atatukumbusha ustazi?
Waqada rabbukum alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni
Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Sawa, na Mwenyezi Mungu amekwisha kuhukumu kwamba usimwabudu yeyote isipokuwa Mola wako wewe Bwana Mtume Muhammad. Yaani usifanye ibada ya aina yoyote isipokuwa ambaye unamkusudia kwenye ibada hiyo. Kama ni kusali mkusudie Allah, kama ni kutoa zaka mkusudie Allah, kama ni kuchinja mkusudie Allah. Usichinji kwa ajili ya majini, usichinji kwa ajili ya mzee fulani alikutuma mbuzi wa rangi nyekundu, Usichinji kwa ajili ya mzee fulani alikutuma mbuzi ambaye iko na kibaka cheupe hapa, mkatalie, mwambie hayo mambo si ya kwako, wewe ya kustahiki. Jambo la kuchinjiwa, ambaye anaichinjiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, wewe haufai kuchinjiwa. Hata akutume ndege usichinji isipokuwa unamkusudia Allah peke yake. Sawa. Wa awwalu naha fil Qur'an, na jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilikataza ndani ya Qur'an ni jambo gani? Tulisoma hapa, wanafunzi ambao tulikuwa pamoja nao tulisoma jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu alilikataza ndani ya Qur'an na akalikemea vikali sana.
Tuwakosea wazazi wetu,
Naam.
tuwakosea wazazi wetu,
Sema vizuri sikusikii.
siwakosea wazazi wetu,
Unasikia ustazi anasema hapa tusiwakosee wazazi wetu. Bado jibu lako alijawa sawa sawa. Jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu alitukataza baada ya kutuamrisha kwamba tumwabudu yeye peke, tumfanyie yeye mwenyewe, jambo la kwanza lingine ambalo alitukataza tusisogelei kabisa. Jambo gani?
tuwatendee watu.
Naam, tusimshirikishe Allah, ashirku. Jambo la kwanza ambalo mwenye alitukataza akatukemea vikali, tusisogei kabisa. Aya yake nani atatukumbusha aya ya kutukataza shirki? Nani atatukumbusha aya ya kutukataza shirki? Tulisoma hapa, mmeshasahau. Tulisoma, mmeshasahau. Nani atatukumbusha aya? Naam, mwenye atatukumbusha niko na zawadi hapa. Mwenye atatukumbusha niko na zawadi. Niseme ni zawadi gani? Niseme ni zawadi gani? Mwenye atatukumbusha tuko na zawadi hapa. Niseme ni zawadi gani? Au itakuwa ni surprise?
Aisemi.
Naam. Nani atatukumbusha aya? Aya ambayo Mwenyezi Mungu anatukemea na shirki, tusisogei, tukae mbali. Nani atatukumbusha? Ustazi hapa tukumbusha.
La ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana.
La, hapana, sio hiyo. Sio hiyo. Nani atatukumbusha aya ambayo Mwenyezi Mungu anatukemea tusisogei kwenye shirki, kwenye ushirikina tusisogei? Tumeona alhamdulillah aya ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Jambo la kwanza aliliamrisha ni tauhid. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na Mwenyezi Mungu amekusha kuhukumu kwamba msimwabudu Mwenyezi Mungu isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsan, Na wazazi wenu wafanyie wema. Sasa nani atatukumbusha aya ambayo inatuashiria kwamba tusisogelee shirki? Tulisoma hapa, mnasahau? Tulisoma. Nani atatukumbusha aya? We hapana. Nani atatukumbusha aya? Naam ustaz, inua sauti. Wallahi njoo huku mbele kidogo, sogea huku. Au sikiliziki. Nani atatukumbusha aya? Naam, tusomee aya. Wala yushriku biibadati. Naam, aya umepatia lakini haujaisoma vizuri. Nani atatukumbusha mwingine? Naam. Wala yushriku bihi shay'an, barakallahu fik. Aya nyingine kwamba Mwenyezi Mungu anasema tusimfanyi yeye kuwa na mshirika. Nani atatukumbusha aya? Tusimfanyi yeye kuwa na mshirika. Nani atatukumbusha aya? Naam. Zawadi nitabaki nayo hapa, tabaki na zawadi yangu. Tabaki na zawadi yangu. Nani atatukumbusha aya? Mwenyezi Mungu anatuambia tusimfanyi yeye kuwa na Mungu mwingine pembeni yake. Tusimfanyi yeye kuwa na mshirika wa pembeni. Nani atatukumbusha aya? Dakika moja tusali. Kuna aya Mwenyezi Mungu anasema tusimfanyi yeye kuwa na mshirika kwenye kumwabudu, kuwa na mshirika wake mwingine. Yaani tunamwabudu Allah huku tunakusudia kitu kingine. Nani atatukumbusha aya? Au nianze mwanzo? Nianze mwanzo mimi. Naam, fala naam. Fala, unasikia kitu sasa unakosea, fala tuti'uhuma. Hiyo anakusudia mambo ya wazazi. Nakusudia aya ambayo inasema Mwenyezi Mungu anatukataza tusimfanye yeye kuwa na mshirika karibu kwenye ibada. Tumesoma hapa, tulisoma. Na ndio maana kuna ubora mtu tunapokuwa tunachukua elimu tuwe tujitahidi, tuwe tunaandika, itakuwa ni bora katika hali ya kuwa na kumbukumbu. Fala, aya inaanza fala, Amkumbuki? Basi zawadi inakwenda. Zawadi inakwenda. Fala falata Naam? Fala, ustazi unaikumbuka? Unaikumbuka ustazi? Aya inasema, unasema unaikumbuka? Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Msimfanyi Mwenyezi Mungu kuwa andada, kuwa na mwenza wake pembeni katika kumwabudu. Wa antum ta'lamuna, nyie alikuwa mnajua kwamba kufanya hivyo ni makosa. Kwa hiyo msifanyi, jiepusheni. Sawa? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tusome sana tauhidi, itatusaidia sana. Leo kama watu wengi tunaanguka kwenye mambo ya shirki ni kwa sababu ya kukosa kusoma tauhidi, ndio maana tunaingia kwenye mambo ya shirki. Sawa? Waqad daa jami'u al-anbiya'i ila hadhihi al-aqida fama min nabiyyin illa qala liqawlihi. Na mitume wote ambao tunawafahamu, sawa, mitume wote ambao tunawafahamu waliotajwa ndani ya Qur'an, mitume waliotajwa ndani ya Qur'an wangapi?
25.
Naam, 25.
25.
Barakallahu fik. Ambaye wa mwisho wao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad anafatana na mtume gani kule mwisho? Anafatana na Isa ibn Maryam. Mitume wote, anasema mitume wote ambao walikuja duniani, Allah aliwatuma duniani, lengo lao lilikuwa ni hili. Naam, lengo mitume wote ambao nawafahamu ambao waliotajwa ndani ya Qur'an, lengo walikuja wote kwa lengo limoja, target yao ilikuwa ni moja tu basi, ambayo ni nini? At-tauhid. Mitume wote ambao walitumwa duniani, malengo yalikuwa ni moja, kwamba kumwabudu Allah mwenyewe.
La ta'budun illa, msiabudu isipokuwa Allah. La ilaha illa Allah. Sawa, wote walikuja kwa lengo limoja, msiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilay annahu la ilaha illa ana fa'budun. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume wote kuanzia kwa Nuhu huko, kwa Adamu huko, kwa Ibrahimu, kwa Yunus, lakini malengo yao ilikuwa ni moja, kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja tu na tujiepushe na ashirki. Kwa hiyo kama kuna mtu ana swali atuulize dakika mbili ili tuweze kusimamisha ibada ya swala. Jazakumullahu khaira. Naam, kama kuna mtu ana swali aulize ili
Na swali.
naam, tafadhali.
Ya ustaz, mimi nakuaga na ugonjwa mbaya sana.
Naam. Mwenyezi Mungu akuponye.
Allahumma amin. Yaani ya kuanguka.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa babangu sijawahi kumuona tangia nzaliwe.
Ndiyo.
Sasa mamangu nishawahi kumuona.
Ndiyo.
Sasa sijui sasa kama mimi niko Nabii Isa,
Ndiyo, ndiyo. Ustazi anauliza swali lake hapa, anasema baba yake hajawahi kumuona, mama yake ndo alishamuona. Anauliza swali lake, je, hajui kama ye ni Nabii Isa ibn Maryam au namna gani? Ndo swali la ustazi. Sawa. Sawa. Swali gharibu sana.
kwa macho yangu sijawahi kumuona.
Kwa macho yake anasema hajawahi kumuona. Sio we mwenyewe tu, kuna watu wengine hawajawahi kuona wazazi wao, wa baba zao. Sawa. Kuna watu walizaliwa wakakutana baba zao walishafariki. Sawa. Kuna watu ambao baba zao walikufa wangali wadogo, hawajakuwa na akili ya kupambanua. Sawa, sio wewe mwenyewe. Sawa. Huenda baba yako alishakufa tayari, muombee dua basi. Lakini wewe haujawa Nabii Isa.
Mimi sasa sijawahi kumuona
Haujawahi kumuona.
macho, sijawahi kumuona tangia nzaliwe,
Basi. Toka uzali, basi sio wewe mwenyewe. Sio wewe peke. Ni wengi ambao hawajawahi kuona wazazi wao. Sio wewe peke tu. Sawa.
yaani simjui.
Au mjuu ndio.
Nikimuuliza mama yangu hivyo hivyo,
Anakwambia aje? Mama anakwambia aje?
sijui,
Alikufa.
anambia hivyo hivyo tu, hataki kuniambia.
Basi.
Lakini mama yangu ananilisha kila kitu, ananilisha kila kitu, wallahi nakula vizuri.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Lakini hao ndugu zangu wananiita Nabii Isa, Yesu,
Ndio. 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 Alhamdulillah. Sawa.
wananiita Yesu.
Unasikia ndugu zako walishasema, mama amesema kwamba mzee yuko Ulaya, utamuona. Kuna siku utamuona insha Allah. Muombee dua huko alipokwenda afanikishe, siku atarudi utamuona. Swali lingine. Kuna mwenye ana swali ili tusali? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali kutokana na mada hii ya tauhidi ambayo tumeizungukia? Naam. Umeelewa? Naam.
Nimesoma tauhidi mbili,
Ndiyo.
rububia na uluhia.
Ndiyo, ndiyo.
Katika hizi tauhidi ukiwa na moja alafu kakosa moja,
Ndiyo. Haujakamilika. Yaani uwe na tauhidi, yani uwe ukiri kwamba Mwenyezi Mungu ndio Razak. Alafu huku kwenye tauhidu uluhia, huyu ambaye ni Razak unakiri kwamba ni Razak, huku unaabudu sanamu bado. Sawa? Bimana bado haujakamilika, tauhidi yako ingaliki zero. Unatakiwa wewe ukiri kwamba Mungu ndo anatoa riziki, Allah mwenyewe, na ukimwabudu umwabudu huyo mwenyewe anatoa riziki tu.
Usikiri kwamba Allah ndio Razak, alafu huku unaabudu kinyume naye, hapana. Bimaana we tauhidi yako bado kabisa.
Kutoa kwa ajili ya Allah.
Tatoka inshallah. Swali la mwisho tumalize. Swali la mwisho. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah.